Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Kuna swali nimekuwa nikiuliza na baadhi ya kina mama wamekuwa wakiniuliza swali, kwa ni kweli kwamba mama mjamzito ambaye ana mtoto wa kiume tumboni huwa anachelewa kujifungua? Jibu ni kweli, na leo nitakufundisha kwa nini inatokea hali hiyo na sababu gani zinaweza zikapelekea mama mjamzito ambaye ndani yake amebeba mtoto ambaye ni wa kiume huwa anachelewa kujifungua. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uende kupata updates za afya za kila siku. Lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, moja wapo ni Instagram, ukaandika dr.Mwanyika na ukanipata pale ukajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini baadhi ya kina mama wajawazito au kuna usemi mtaani kwamba wakina mama wajawazito ambao wana mtoto wa kiume tumboni huwa wanachelewa kujifungua. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kwamba ni kweli kwamba mama mjamzito ambaye ana mtoto wa kiume tumboni huwa anaweza kachelewa kujifungua. Sababu hazijulikani, lakini tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba katika mimba ambazo zimechelewa kujifungua, unapokuta watoto wawili wa kike watu wamejifungua wamechelewa, na tunasema kwamba mtu anataka kujifungua kuanzia wiki ya 37 mpaka wiki ya 42. Sasa unakuta wale wanaojifungua zaidi ya wiki 42 utakuta katika mimba labda utakuta watatu ni wa kiume lakini wawili ni wa kike. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba watoto wa kiume au mimba za kiume au mimba ambazo zina mtoto wa kiume huwa zinachelewa kujifungua. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwa baadhi ya kina mama ambao wao wanaweza kachelewa kujifungua na akawa amebeba mtoto wa jinsia ya kiume. Hiyo ni kweli kabisa, na baadhi ya tafiti zimethibitisha kabisa kwamba mama mjamzito ambaye ana mtoto wa kiume ndani anaweza akachelewa kujifungua ukilinganisha na mtoto wa kike. Japo wakati mwingine unaweza kuwa umechelewa kujifungua na mwisho wa siku ni mtoto wa kike lakini si mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwa baadhi ya tafiti zimeweza kuthibitisha kwamba ni kweli, na ukiona mtaani watu wanasema sema basi ni ukweli, na naweza nikasema kwamba ni ukweli kwa 80% mpaka 70% kwamba unapokuta mimba imechelewa sana, imefikisha wiki 42 kwenda juu, basi huwa inaonyesha kwamba ni mtoto wa kiume. Kuna shida ambazo zinaweza kuja kujitokeza mama ukichelewa kujifungua, ziko nyingi sana na singependa kuzungumzia siku ya leo. Leo nilikuwa nazungumzia kuhusiana na hili swali ambalo nimekuwa nikiuliza mara kwa mara, na huo ni ukweli, naweza kuthibitisha kwa 80% mpaka kama nilivyosema kuanzia 70% mpaka 80% kweli inaweza kawa ni jibu sahihi kabisa.